Hapa tuko Bukoba tukipata maneno kutoka kwa wazee, maneno ya hekima na busara ili jamii iweze kuendelea.
Sasa hiyo ndiyo tafsiri ya Ruteshekana bana bagwa Rutara.
Wazee wana nafasi yao, vijana pia wana nafasi yao.
Sasa tukiingia moja kwa moja katika Suratul Khabar,
Ni Mzee Maulidi Rashidi Kambuga akiwapa nasaha vijana kuhusiana na masuala ya uongozi.
tukiingia moja kwa moja katika Suratul Khabar, tafsiri ya Suratul Khabar
Hekima na busara huhitaji maarifa.
tunaendelea bwana.
Naam Sheikh.
Tukiingia katika tafsiri ya Suratul Khabar, huku tumeshaona istagwa Rutara,
Yakobo. Ni atumiye nayo.
lakini akarudi huku nyuma akaona eneo hili kubwa ukilikabidhi vijana peke yao wataleta neno moja la Kihaya rawau kashasira tata mkama rwakamba kamba nengoma
Abuka.
abuka rukamba orumi rwakamba aiwe tukamba nengoma orumi rwakamba oru rwakamba baikamba nengoma rwamubana kyonkeke ya ruguru mzee aibojo baitu mugire tuseketuraga kurushara nsharengo zaileta amata basheshera amata oruru rwagiraki rwataishura baitu afadhali mahala penye vijana na wazee wawili wafanye nini? Wawepo. Sasa ile Surati al-Khabari ya jana aya ya 12 mstari wa 6 ndio habari zake. Unaona bwana, vijana mmepata nafasi nzuri.
Lakini kubwa
Je, mtazitumia nafasi hizo kwa hekima na busara?
hapo kwenye hekima.
Wakitumia maneno hayo je?
Sasa ipi hekima na busara itumike?
Alhaji Maulidi Kambuga awasihi vijana kuzitumia 4R ili kujenga jamii iliyokuwa imara.
Usipende kutanguliza andankama. Andankama no wamanya andankama ni ya
Arubunda.
arubunda niyo agambisa kubi agambisa abishuba bai bwakya obwaitata bwakya bwakera kaweza omukama kumuchwa mukanwa otakamana yashamaka muchwa muro mirembe manta kabana muchwa mukule bankara kwa andankama
Ni maneno ya Kihaya akimaanisha tusitangulize matumbo yetu.
Toka msigazi tiyo wambera ali tu basigaza wanda mkama.
mbwena basigaze andankama kija kutegemea mumulezirwe mta mmelelewa vipi katika maadili yapi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nao.
Na ndiyo maana imekuwepo nafasi ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, inawatia katika chungu, iwapike muweze kuwapata viongozi waliokubuu. Na sisi huku tulikuwa na TANU
Lakini kufika
Youth League, na TANU Youth League ilitupa nguvu. Ndio maana bendera ilipandishwa hapa, ilikuwa haina hofu wala woga, ilikuwa ina vijana.
Lakini mama
Ilikuwa na vijana kama wa Alfarisia.
Alfarsia.
Netimezo mpira weba tukamu under 20
Under 17.
Na under 17.
Kuna ushahidi. Timu yetu ya hapa ya Balimi, kabla hajaingia Alhaji Salum fil adara,
Adaratia.
mchezo haujanoga. Alafu unajiuliza Salum ya guzanata takombe kilenjuka machumu Bukoba na jana maguru tokati leke bali binegira nezana omzee wa kutambuka.
Nezana.
Basi. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji hekima, kinahitaji vijana, kinahitaji umri wa kiutu uzima. Lakini bado si wote wazee wana hekima. Wapo wazee wengine waharibifu.
Naam.
Wewe unamuona ni mzee kakaa katulia, alhamdulillah rabbil alamin, lakini mharibifu. Badala ya kukupa mawazo anakupa, badala ya kukupa mawazo ya kujenga anakupa ya kubomoa, ya kudidimiza.
Ya kudidimiza.
Unakwenda kumwomba ushauri Sheikh Salum, ndio bwana mzee wangu, naomba unisaidie, mimi sijawahi kuona kitu kama hiki. Kipi ulichokiona? Omukazi kunia shahani, mke wangu anakunia kwa sahani kweli, maana ni nshua ni ngili yao. Salum kama ana hekima ya kiuzee anasema bwana Maulid Rashid Kambuga, kumbe mimi nilidhani umri wako unakupa kibali cha kujua yote. Wewe unasema sahani, mimi kwenye chungu
Nani?
kunia mucho nkankogia nkakarangira bitoke byange si alikwisha.
Nkalia.